Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, endelea na hikma za Sheikh Sharawi rahmatullah alayh. Leo tunatizama hikma hii, anasema Sheikh Sharawi Allah yarhamu, anasema ana shakhsiyatun la ujidu lintiqam walakin ujidu qaul hasbi Allah wa ni'mal wakil. Anasema almarhum Sheikh Muhammad Mutawalli Sharawi, anasema ana shakhsiyatun la ujidu lintiqam walakin ujidu qawla hasbi Allah wa ni'mal wakil. Na maneno haya ya Sheikh Sharawi anatufundisha tabia njema zenye kuhimizwa katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu nyingi ya Qur'ani ametaja umuhimu wa kusameheana. Maana maneno haya kwanza ni kwamba anasema Sheikh Sharawi Allah yarhamu, ana shakhsiyatu, mimi ni aina ya mtu ambaye la ujidu lintiqam, si hodari wa kulipiza kisasi. Mimi si mtu ambaye anapenda kulipiza kisasi, si hodari kabisa wa kulipa kila ninachofanyiwa, kila ninalotendewa. Walakin ujidu qaul, lakini mimi hodari sana wa kauli hii ya kusema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Na maana hasbi Allah bimaana ananitosha Mwenyezi Mungu kunihesabia mambo yangu yote, ananitosha Mwenyezi Mungu kumwakilisha kufanya amali zangu. Wa ni'mal wakil, na ni mbora wa kuwakilisha kuliko yote mwingine, kiumbe chochote kile. Allah muumbaji ni mweza wa kila kitu. Kwa hivyo nikiliweka jambo langu kwake, yeye ndiye atakayenilipia, yeye ndiye atakayenitetea kwa kila jambo. Hasbi Allah. Kauli hasbi Allah ni kama kwamba unakunja faili lako unalitoa katika mahakama ya kidunia unapeleka katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye akuhukumie, yeye akutizamie jambo lako na akulipize kile ulichodhulumiwa. Mimi anasema na shakhsiyat la ujidu intiqam, si hodari sana kulipa kisasi, badala ya kisasi mimi ni hodari wa kusema hasbi Allah wa ni'mal wakil. Rejesha kwa Mola wako Mwenyezi Mungu atakayekuhesabia kwa haki, bila dhulma, bila chochote. Usiende kutafuta haki yako duniani, kwa sababu kama utatafuta duniani pengine unaweza kuchukua zaidi kuliko ile haki unastahiki. Kwa hivyo katika sehemu nyingi za Qur'ani tunaona Mwenyezi Mungu anahimiza kwamba tusameheane. Ikiwa jambo lolote uliokoswa ni jambo la kuweza kusameheka, kuna mambo mengine mazito makubwa huwezi kusamehe, kwa sababu mambo mengine mtu anaathirika sana. Kwa hivyo hapo ndipo kwa kuwa hana uwezo wa kulipa kisasi chake, pale kisasi ni haki na kusamehe ni bora zaidi, na mengine hayasameheki. Naam, yako mambo makubwa sana, hasa kiingia katika mambo ya heshima yake yeye na familia yake, haya mambo makubwa. Kwa hivyo unamwachia Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuweza kulipia. Lakini mambo madogo madogo mengine, mambo ya kipesa, mambo ya kutukanwa, mambo ya kusemwa, mambo ya mengine mengine kudhulumu kidogo, yani dhulma ndogo ndogo, Mwenyezi Mungu anatuhimiza katika aya Surati Nur, msiape nyie wenye mali na kuwazuilia watu kuwasaidia kwa sababu wamesema maneno ya kukereni na kukughadhibisheni. Naam, akasema waliafu waliyasfahu, wasamehe na wasahau. Halafu tazama kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia umuhimu wa kusamehe, anasema ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hamtaki nyinyi Mwenyezi Mungu akughufirieni? Kama kwamba wewe ukimsamehe mwenzako duniani, mkirehemiana nyinyi duniani, Mwenyezi Mungu anashusha rehema zake kutoka kwake Na yeye badala yake unalipwa maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hilo muhimu sana, kustarehe peponi maisha ni muhimu sana. Utatoa kesi gani wewe kumsamehe mwenzio binadamu aliyokosa makosa madogo? Ala tuhibuna yaghfir Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu mwingi wa maghfira. Na akasema katika aya nyingine, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa janna, kimbieni mbio, jitahidini kwenda kwenye maghfira kutoka kwa Mola wenu, na hii haipatikani ila mwe wasamehevu nyie duniani pia. Wa jannati ardhuha samawati wal ardh uiddat lilmuttaqin, yatakao cha Mungu. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawasifu sana wale watu ambao yunfiquna fi sarra wadharra, wenye kutoa katika shida na starehe na tabu, shida na tabu, walkadhimina alghaidh, na wenye kuficha ghadhabu zao, walafina anin nas, na wenye kusamehe wenzao. Hawa wanapewa sifa gani? Mwenyezi Mungu anaita muhsinina, wenye kufanya ihsan, wallahu yuhibbul muhsinin. Hii walafina anin nas, Mwenyezi Mungu anapenda sana wenye kupenda kusamehe. Na ukisema hasbi Allah ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu atakulipa, kwa sababu wajazao sayiatin sayiatu mithluha, malipo ya uovu uovu. Faman afa wa aslah, lakini mwenye kusamehe akatengeneza mambo, fa ajruhu ala Allah, malipo yake kutoka kwa Allah. Innahu la yuhibbu dhalimin, hapendi madhalim. Naam. Kwa hivyo ukisikia fa ajruhu ala Allah, basi ujira wake ni mkubwa sana. Naam. Fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu dhalimin. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza wa an ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim, msamehe mwesahau. Yani kusameheana huku Mwenyezi Mungu analeta maghfira yake kwa wale watu wenye kupenda kusamehe. Kwa hivyo tujihimize, hata unapoghadhibika kaa kitako mlani shetani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ni wa idha ma ghadhibu hum yaghfirun, wanapoghadhibika. Hapa dalili ya kuonesha kwamba hawa waumini wema hawa ni tabia zao, wameumbiwa hulka zao za imani na takwa na ihsan, kwamba wao wanapenda sana ili kusamehe. Kwa nini? Kwa lengo lao kutaka kwamba watapata maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mara nyingi hata wakighadhibika wanamlaani shetani, wanasamehe. Wa idha ma ghadhibu hum yaghfirun.